Mwijaku amekuwa moja kati ya watu ambao wamefanya exclusive interview siku ya leo baada ya voice note kuvuja za Nandy akiwa anazungumza na Mwijaku na akimtaka atafute namna ya kumchafua Zuchu. Ni voice note ambazo zimekwenda viral sana na watu wamezizungumzia kinoma noma, kila mja akatoa la kwake kwenye haya, lakini pia Mwijaku hajataka hili jambo lipite fresh fresh tu, so ametoa neno na ameeleza kinagaubaga kwa upande wake situation ilivyokuwa, na amekiri ni kweli Nandy alimfata na wakazungumza kwa WhatsApp, katuma voice note akimuomba amchafue Zuchu na akamwahidi kumpatia kitita cha milioni 1.8, yani milioni 1 na shilingi 800,000 za Kitanzania kwa ajili ya kumchafua Zuchu. Na of course kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Mwijaku, anadai kwamba alizikataa hizo pesa na akasema hawezi kumchafua Zuchu kwa sababu Zuchu ni binti mdogo ambaye anapambana kinomanoma kuhakikisha anakuwa kimziki, na kama Nandy amedhamiria kumpa pesa yeye ampe tu kwa mapenzi yake, lakini pia asitegemee atamchafua Zuchu kwa sababu tu ya hiyo pesa milioni 1.8. Sasa baada ya hii interview ambayo amefanya Mwijaku, watu wengi huko kwa social media wanahoji ni nini exactly kimetokea mpaka Mwijaku ameamua kumgeuka namna hii Nandy, kwa sababu walikuwa ni watu wa karibu sana. Mnakumbuka kipindi chote ambacho ni cha maandalizi ya harusi ya Nandy, Mwijaku alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wakilinogesha hilo jambo, na hata kwenye harusi alikuwa msemaji mkuu, aliropoka vitu vingi sana ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale. Lakini baada tu ya harusi kuisha, mambo yamegeuka rangi na imekuwa hivi ghafla ghafla binivu, watu hawaamini na wengi wanahoji ni nini exactly kimetokea, mbona wawili hawa wamesalitiana tena mchana kweupe, kila kitu kimegeuka. Wengi wanahoji sababu ni nini, kwa nini Mwijaku kafanya hivi? Lakini yeye kwa upande wake ameeleza kabisa alipewa kiasi cha milioni 1,800,000 ili amchafue Zuchu, na akakataa, akasema kama zile pesa anapewa apewe tu kama kaka yake Nandy, lakini sio kwa ajili ya kumchafua mtu. Kwa upande wa Nandy ameonekana tu akicheza video za TikTok, kuonekana kavurugwa hivi, na watu wamejaribu kuconnect matukio wakidai hiyo ndio reaction yake, lakini pia bado hajatoa tamko rasmi, na saizi bado tunalisubiri tamko rasmi kutoka kwake yeye Bi Faustina Mfinanga almaarufu zaidi kwa jina la Nandela aweze kufunguka ilikuwaje mpaka akafanya hivyo. Lakini pia hata Zuchu hajatia neno mpaka hivi sasa kwenye hiki ambacho kinaendelea kikimhusisha yeye pia kwenye kila Zuchu, akiwa anaelezea kabisa kwenye industry ya mziki hajaja kumkandamiza mtu yeyote yule, bali amekuja kufanya na kuonyesha kipaji chake, na anaomba wale ambao wapo kwenye industry wasimchukulie kama threat. Lakini pia licha ya yeye kuwaeleza waja hivyo, hawajaweza kubadilisha perception kumhusu yeye, ukizingatia ni msanii kutoka record label kubwa ya WCB Wasafi, na huku akifanya vizuri sana katika miaka yake kadhaa ambayo amekuwa kwenye game, amevunja rekodi nyingi sana na ameweza kuwapita wasanii wote East Africa kwa kuwa na subscribers wengi kupitia ukurasa wake wa YouTube. Ukiacha hivyo, pia ameweza kuperform majukwaa makubwa sana kuliko wasanii wengi sana hapa East Africa, na amevunja rekodi nyingi kubwa hapa East Africa, na akiwa ni msanii ambaye hajaanza muda mrefu kwenye game, lakini ameweza kuwasapasi watu wengi sana. So wengi wanadai anaonewa wivu na kuna vita ya chini chini ambayo inaendelea, ikiwa ni operation muondoa Zuchu kwa game. Lakini kinachomsaidia Zuchu, watu ambao wana manage ni watu fulani hivi ambao wanalijua vyema soko la mziki wa Tanzania, na hivyo wanapambana kindakindaki ili Zuchu asirudi nyuma, huku pia muda huo huo wakimtaka Zuchu akomae na kufanya kazi za kueleweka. Na of course Zuchu anajitahidi kuachia vitu bampa tu bampa, kwa sababu kila ngoma ambayo anaiachia Zuchu bana inafanya poa sana kuliko hata ile aloachia mwanzo, na so anajikuta ngoma zake nyingi zinakuwa zimevunja record kinoma noma. Tunajua kabisa exactly kwa siku za hivi karibuni aliachia ngoma mbili, yani zilikuwa 442, ikiwa ni Jaro pamoja na na Fire, na zote zinafanya vizuri mpaka hivi sasa, ni trending na zinazungumziwa kinoma noma. Sasa sijajua kitu gani kimepelekea mpaka hizi voice note kuliki kwa kipindi hiki, lakini ni voice note ambazo zimekwenda viral sana na zinawafanya watu wanamzungumzia Nandy kwa namna tofauti tofauti, huku wengine wakimwambia Nandy ilikuwa vipi mpaka akamwamini chawa kama Mwijaku ambaye ni mropokaji na he can do anything for money, kama aliweza kuvujisha video za utupu akiwa na mrembo Menina na mwisho wa siku akimbribe Menina kwa kumtaka, I'm sorry, akimblackmail Menina kwa kumtaka ampe pesa, na baada ya Menina kushindwa kumpatia pesa akaziachia zile video, na huenda pia ameweza kufanya same thing kwake Nandy, lakini pia bado haijajulikana ilikuwaje mpaka hizo voice note zikavuja. Lakini pia wapo ambao wameendelea kudai hizo voice note wala sio za Nandela Nandy Faustina Mfinanga Mrs Billnass, na wengine wanadai ni operation kumchafua Nandy ili ashuke, na hiyo inafanywa na Wasafi. Hatujajua ukweli wa mambo upo vipi, lakini vinasikika vitu vingi sana kwa social media, na vyote ambavyo vinasikika vimeendelea kuziibua stori za hapa na pale, tena kwa namna tofauti tofauti, lakini pia muda huo huo vimepelekea mambo mengi sana yaibuke na kusemwa kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vikiendelea kusababisha watu waendelee kuzungumza vitu tofauti tofauti. Of course wewe ambaye unanifuatilia hapa, je, umepata wasaa wa kwenda kuzisikiliza hizo voice note ambazo zinatajwa kuwa za Nandy akizungumza na Mwijaku, na kampeni yao ni kumuondoa Zuchu, kumchafua ili Zuchu achafuke na mwisho wa siku a drop kimziki? Kama umepata wasaa wa kuzisikiliza, naomba uniambie hapo chini kwenye box la maoni. Je, kwa ulivyozisikia voice ni kweli ni za Nandy na Mwijaku ama ni edited voice? Cause yote yanawezekana na wewe ndio jaji wa hili jambo. Utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa lazima tu nipite hapo niweze kusikia mtizamo wako. Of course wapo ambao wanasema Zuchu hana baya kabisa, kwa sababu hata kwenye siku ya harusi ya Nandy alikuwa mmoja kati ya watu ambao walimtakia heri Nandy, na pia akaomba darasa la vile ambavyo Nandy amefanya mpaka kufikia hatua ya ndoa. Na muda mfupi tu baada ya hayo mazuri ambayo Zuchu ameyafanya kwa Nandy, leo yamekuja haya ambayo yamegeuka story na amefanya vingi sana kuibuka kwa social media. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia kabisa endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea, nakwambia tu sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayetakiwa kujua ukae ukijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu na sio kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kufanya. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa heri.